Kwa nini The Little Funny Guy?
Ni mshikaji fulani hivi, mwili mdogo, mcheshi, yeah, hivyo The Little Funny Guy, mshikaji fulani hivi mdogo dogo afu mcheshi.
Hivi ulijigundua lini kwamba wewe unaweza kuchekesha watu walionuna?
Nikiwa darasa la 4 shule ya msingi.
Okay. Situation ilikuwaje?
Nilikuwa kila ninachokifanya shuleni watu wanacheka tu, lakini mimi nakuwa katika hali ya userious. Nikiongea watu wanacheka, unaona hata uongeaji wangu ni ule ule ambao unapatikana kule. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sijifanyishi.
Uko vizuri lakini.
Karibu sana.
Bwana, tuko hapa Golden Trip. Tuko hapa Tulip.
Golden nini? Nimesikia Golden Trip.
Tuko hapa Golden Tulip na hapa bwana walioitwa hapa wameitwa na klabu ya soka ya Yanga. Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi kama ulivyokuwa wewe. Ndio maana unaruhusiwa kupiga kura.
Inamaanisha mwananchi yani Young Africa.
Sasa hiyo nafikiri na baadaye, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefika hapa lakini sijajua mimi nani. Kwa hiyo mpaka baadaye nitakapofika, litakapotokea la kutokea ndio nitajijua sasa niko wapi.
Okay. Bwana, hongera kwanza, klabu yako ya Simba imeuza tiketi siku 3 kabla.
Solid out.
Wanasema ya mchongo.
Wakina nani?
Si majirani zenu?
Mimi nakusikia wewe.
Majirani zenu.
Huwezi ukajua bwana, inawezekana ikawa ya ukweli kwa sababu mpaka mtu mnachapisha katika mitandao ya kijamii kama vile kusema kwamba tiketi zimeisha, maanake hamuhitaji tena watu kwa ajili ya kununua tiketi. Umeelewa? Sasa unadanganya hivyo ili iweje? Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaposema hii solid out, kwa sababu mwisho wa siku hao ni wafanyabiashara. Wewe huwezi ukasema vitumbua vimeisha wakati wewe bado unavyo vitumbua vyako. Maana yake si vitakudodea?
Unajidanganya.
Unajidanganya mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Otherwise utakuwa kama wale wa mama ambao wanataka kila mmoja apate. Kwa wewe unaenda kununua vitumbua alafu unataka ununue vyote, anakuambia ununue vyote, wenzako nao watanunua nini? Ndio anakuwa hayo. Anakuwa kama mama wa Kiswahili anataka muuzie kila mteja.
Yaani kila mteja ni wa kwake.
Sasa wewe ukienda tena unataka ununue vitumbua vyote, anakuona huyu vipi? Wengine wakija hapa watanunua nini?
Bwana, kuelekea kwenye siku ya mwananchi, wananchi wameitwa hapa na we upo hapa. Kuna jambo gani hapa?
Mimi nimekuja kama shuhuda.
Umekuja kushuhudia nini?
Kuja kushuhudia tu, nimesikia wananchi wameitwa. Kwa nini wanaitwa? Kuna nini huku? Kwa sababu na mimi ni mwananchi. Mimi ni raia.
Mbona kama limekugusa hili? Kwa nini hadi iwe faster faster bila kujiuliza?
Tumeitwa wananchi. Kwani wewe sio raia?
Wewe ni mwananchi mwenye nchi yako.
Ehe, unaona sasa ulivyokaa kwenye mfumo hivyo yani. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mwananchi kutaka kushuhudia kwa nini wananchi tumeitwa. Na mtu yoyote ukizaliwa katika nchi husika wewe unakuwa mwananchi wa hiyo nchi. Mambo mengine hizi nini tu, vurugu za dunia.
Kwa hiyo umeamua kuchagua vurugu za dunia.
Na mimi sijachagua upande. Mimi sijachagua upande bado, ndio maana nikakwambia tuvute subra. Kwa sababu mimi nimekuja kama shuhuda, lolote linaweza likatokea baadaye.
Nimepata taarifa hapo bwana, kuna jezi yako imeandikwa Mau Fundi nyuma ya mwananchi.
Bwana kweli. Kama umeifanya hiyo kwa surprise wewe ushaharibu.
Siwezi kuharibu, mimi nakupa za ndani hizo.
Yaani kitakachotokea sasa pale kama ndio inatokea hivyo kweli inaonyesha jezi, inabidi nijishtue kwa uongo. Yeah! Kumbe tayari wewe ushanifungulia kodi.
Mimi nakufungulia kodi, kama unakimbia ukimbie ili Simba wenzako wasikuandame huko.
Nitaichukua, lakini na kule nako nikiitwa nikienda tena nachukua, kwa sababu mimi si mtu ambaye niko idle. Mimi niko
Sasa wide ndio unakuzingua wewe. Unakuponza.
Ngoja tuone, lakini kwa sababu mwisho wa siku si mwenye kisu kikali. Mimi sasa unajua sasa tumekuwa kama wachezaji.
Mnaama tu timu. Mnaama tu timu.
Kama wachezaji, ndio mchezaji kwani anachokiangalia nini?
Bwana, Yanga mara nyingi mimi nafuatilia klipu zako. Yanga mara nyingi anavyopoteza uwaga unalia sana kwenye klipu zako zile.
Ndio.
Ni script inavyotaka ama ni kutoka moyoni?
Kwani mi Simba wasilie?
Nimeona ukiwazodoa sana.
Da. Mimi napenda kwe.
Yaani klabu yako unawazodoa, huku kwa wananchi unaumia sana.
Kwa mimi klabu yangu ndo ipi? Yaani wewe umeniweka wapi yani?
Mimi mwenyewe najishangaa yani sielewi.
Naona unasema klabu yako na wasodoa huko wananchi unawachanganya.
Ndio unatuchanganya sasa hapo sisi wadau.
Bwana mimi waendelee kuniona hivyo hivyo, mimi ukinichukulia wa kule sawa, ukinichukulia wa huku sawa. Kwa hiyo ibaki hivyo hivyo mpaka baadaye, maana event hii ni maalum kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo leo watazamaji wanaenda kujua kitu ambacho walikuwa hawakijui.
Na kama Mau Fundi alikuwa na wananchi fulani hivi watakijua leo.
Watajua kama nimekuja hapa kwa ajili, nimekuja kama mtani kuwachamba, watajua.
Kwa hiyo ikitokea sehemu ya kuwachamba utawachamba japokuwa upo kwenye event yao.
Nitawachamba kwa sababu sijaja kigonjwa, nimekuja na ulinzi. Wapo chini hapo.
Kwa hiyo kiufupi hapa mwananchi analindwa.
Ati mwananchi analindwa. Nalindwa. Nalindwa, niko na watu wangu hapo chini hapo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wangu kutokana na aina ya maneno ya shombo niliyokuwa nimeandaa kwa ajili ya kuja kuyatoa kwenye event hii. Nitanuniwa.
Okay.
Nitanuniwa.
Hivi kuna, nataka nijue kuna disadvantage gani kwa msanii kama wewe kuweka timu yako hadharani?
Kwa sababu tunashabikiwa na watu tofauti tofauti. Umeelewa? Na sio kwamba tuna kifaa cha kuona washabiki wangu wengi wako wapi, yani itakuonyesha asilimia. Hakuna hicho, umeelewa? Kwa hiyo inabidi wewe msanii ubalance, kwa sababu mwisho wa siku msanii ni mfanyabiashara, sanaa ni biashara bwana, umeelewa? Unapotoa jambo lako unategemea support kutoka kwa
Pande zote.
umeelewa? Kwa hiyo unapojiweka sehemu fulani, ina maana kuna aina mashabiki fulani wale wakulialia hawaelewi kama huyu binadamu naye ana mapenzi yake, wale wanakukataa. Wanapokukataa wale, manake kuna hela inapungua ambayo ilitakiwa uipate. Hiyo ni moja kati ya kibiashara.
Hiyo kibiashara sasa.
Lakini mwisho wa siku msanii naye ni binadamu, ana mapenzi yake.
Ishawahi kukutokea ile kwamba timu yako imefungwa na ukaumia kabisa, ni uko peke yako ndani, ulikuwa unaangalia game kwenye TV ukaumia, yani ile ukaumia kabisa ile?
Kwani mimi si binadamu pia?
Ilikuwa
Naumia, ni kama unavyoumiaga wewe.
kwenye mechi gani?
Hiyo ilikopo msimu uliopita, Madrid walivyotolewa na Man City. Nimepancha vizuri eh?
Umeniruka vibaya hapo.
Msimu uliopita bwana tulivyong'olewa na Man City afu tumekufa 4.
Umeumia sana.
Niliumia sana. Ile sikula siku mbili.
Siku mbili.
Sikula. Hii Madrid till I die. Ndio hivyo.
Bana, mimi bana nikushukuru sana.
Karibu sana bwana, hapa ndo kwetu, kule tulipanga tu. Karibu sana.
Sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.